Uwanja Chamazi, uwanja Chamazi, injinia na makamo wake, injinia na makamo wake, wamekuja Kinoboi, wameingia geto,
Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa SDK Media? Leo tuko hapa Benjamin Mkapa, kuna bonge moja la mechi baina ya Simba Sports Club wanacheza na Bravos ya kutoka kule Angola. Hii ni mechi ya kombe la shirikisho la CAF Confederation. So tuko na baadhi ya mashabiki hapa wa Simba tunapiga naye story. Bwana, habari yako mzee wangu?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Kumekucha, tumeamka salama, tunataka tuangalie mtanange wa leo.
Mupo katika furaha.
Kubwa.
Furaha ambayo ni kubwa sana tunasema. Mashabiki mnaonekana mnaingia uwanjani lakini taratibu sio kwa spidi ile. Shida ni nini mpaka mdau haonekani watu kwa wingi sana?
Hapana, sisi ndio hasa ndio wajazaji wa uwanja, watu wanaendelea kuja kwa sababu mechi ni saa 10 na mechi ni ya kwetu, kwa hiyo watu wataendelea na uwanja utajaa.
Saa 10, lakini ukiangalia sasa hivi ni saa 7.
Watu bado wako wengi, wengine wako wanakula, wanapata vyakula kama unavyoona kule nje, watu bado wamejaa wengi, wanaingia taratibu kwa sababu hawezi kukaa ndani mpaka mechi ianze. Wengine wameshazoea kuingia wakati wanakaribia mechi kuanza.
Mtani jana alikuwa na furaha kubwa sana, lakini mwisho wa matokeo amepoteza. Unaonaje sasa kwa upande wenu nyinyi leo mnaenda kulitetea taifa?
Kwanza sisi ndio maana tunasema sisi wenye nchi. Yaani mashindano haya ni ya kwetu sisi. Kwa mtu yoyote yule ambaye anaielewa mashindano haya ya Afrika anapokuja, mashindano haya ni mali yetu, na ndio maana unaona hata kwenye renki zile za FIFA sisi tuko juu. Haya ni mashindano yetu na huyu mtu tutampiga vibaya sana siku ya leo.
Sasa kama mashabiki, mtani baada ya kupotea jana, kwanza mlikuwa mnajisikiaje?
Kwanza sisi tumesikia furaha. Sisi yule hatuwezi kumwombea mema hata kidogo kwa sababu sio mtu mzuri.
Kama anavyoombea nyinyi.
Yule sio mtu mzuri na tutaendelea kumwombea mabaya. Ukimkuta mtu aina ile mwekea hata gogo aendelee kufa. Sio watu wazuri kwa sababu kwanza wanaharibu mpira wetu.
Pa ikitokea na nyinyi leo mmepoteza.
Ajabu ya paa hiyo haiko. Yaani hawa watu wanakufa tena kufa goli nyingi tu.
Wanaonekana kama ni waoga sana, maana wamefika jana tu, hawajafanya hata mazoezi kuujua uwanja.
Woga wao sisi hautuhusu, inawezekana wamekuja kwa maelekezo. Kwa sababu mara nyingi mechi nyingi ulikuwa unamsikia msemaji wao alikuwa anasema wamekimbia Chamazi kwa sababu walikuwa wanacheza na timu tatu. Labda hata na wao pia wameungana nao, wamewaweka pembeni ndio wamewaleta jana wanaingia hapa saa 3. Inawezekana wamekuja kwa maelekezo. Sisi tunacheza mpira, mpira wetu sisi ni uwanjani, hatuna mpira wa mipango. Mpira wetu unachezwa kwenye pichi. Sisi hatupandi ukuta wala huwezi kusikia sisi tunapigwa faini kwa sababu ya anga.
Unafikiri mtani mbona anateseka sana, mechi ya tatu mfululizo anapotea, shida yake ni nini?
Lazima ateseke kwa sababu kwanza hana nidhamu na walimu wa timu. Unaona akili yao yote imegemea kwenye uchawi na mwenyewe unawasikia. Hata juzi walikuwa wanasema wanataka waje wafungane kamba hapa kwamba Dube Day wafungane kamba waje kufungulia kwenye mageti, lakini wameona aibu kwa sababu walikuwa wanajua kabisa washafeli. Mpira unachezwa uwanjani, mpira sio uchawi.
Mmeipokeaje? Maana Simba ni siku ya Semaji Day leo inaitwa siku ya Ahmed Ally, ndo mgeni rasmi ni leo.
Kwanza sisi tunafurahi ametuheshimisha kwa sababu katika wasemaji wote wa vilabu hivi tunaweza kusema leo ndo msemaji bingwa, kwa sababu sisi tulikuwa tumeingia kwenye matatizo makubwa sana, tunaenda tunafeli, tunaenda tunafeli. Amekaa kwa muda wa misimu mitatu hajawahi kupokea kombe, lakini tunamthibitishia mwaka huu tunatoka salama na tutafanya makubwa zaidi ya hayo.
Shukrani sana.
Amina, asante, mimi nashukuru.
Asante.